Asilimia 99.9 ya watu ambao wanasema maisha yao yamekwama, wamekataliwa, maisha hayaendi, kila wanachogusa kinafeli, wanashindwa kuishi kwenye kusudi lao, ni kwa sababu ya watu ambao tumekutana nao kimwili au wamekutana nao kimwili. Umewahi kukutana na mtu ambaye anasema, yaani mimi tangu nikutane na mtu fulani kimwili au tangu niwe kwenye mahusiano na mtu fulani maisha yangu yameporomoka. Tangu niwe na mahusiano na mtu fulani biashara zimefeli. Nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa na ndoto nyingi, nilikuwa na kusudi langu, I was very focused, lakini tangu nikutane na mtu fulani kwenye mahusiano kimwili maisha yangu yameporomoka. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kitu kinaitwa soul ties. Unapokutana na mtu kimwili, mnatengeneza kifungo cha nafsi, mnakuwa mmefungana hivi. Kwa hiyo matatizo yako yanakuwa matatizo yake, laana zake zinakuwa laana zako. Muda mwingine unaweza kuwa tu uko depressed, una huzuni, ni kwa sababu huzuni yake inakuwa huzuni yako, na vitu ambavyo anapigana navyo yeye unakuwa unapigana navyo wewe sasa. Kwa hiyo kwenye hii video naenda kukuelezea ni jinsi gani soul ties zinaweza kusababisha wewe uwe katika kifungo cha maisha. Unajua muda mwingi tunasali sana, tunatafuta sana ifanye, lakini tunasahau kuna vitu ambavyo tunavipuuzia lakini vya msingi sana kama soul ties. Kwa hiyo ukibaki na mimi pia mpaka mwisho wa hii video naenda kukupa njia tatu ya jinsi ya kuvunja hizi soul ties kwenye maisha yako ili pia uweze kusikia kusudi la Mungu na pia uweze kuishi katika maisha ambayo Mungu amekuandalia wewe kuishi. Soul tie sio tu kimwili, soul tie pia inaweza ikatengenezwa kiroho na kihisia. Soul tie, kifungo cha nafsi, inaweza kuwa sio tu kati ya mwanamke na mwanaume, hapana, inaweza pia kuwa kati ya mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Soul tie kati ya mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume ni kwenye urafiki. Umewahi kuwa na urafiki na mtu alafu unasema yaani mimi na wewe kufa kuzikana, mimi na wewe ukifa wewe ndo nife mimi. Alafu sasa inatokea huo urafiki umevunjika, alafu umeshatengeneza soul tie kwa maneno, umeshatamka, umeshavao kwamba urafiki wetu ukigombana maisha yangu yaende kushoto. Ni vitu kama hivyo unaweza ukaviona ni vidogo, lakini ndio vinavyosababisha maisha yako yanashindwa kwenda. Dalili ya kujua kama wewe uko kwenye soul tie na mtu, unaweza kuwa umeachana na mtu kwenye mahusiano hata miaka 10 imepita, miaka 5 imepita, lakini ukasikia tu wimbo ambao mlikuwa mnaupenda kusikiliza, au wimbo ambao yeye alikuwa anaupenda, ukamkumbuka, afu hisia zile zote zikarudi. Au unaweza kukuta umeachana na mtu muda mrefu, alafu akakutumia tu message, ukasahau yote uliyosema kwamba mimi sirudi, siendi tena, alafu unamrudia. Kwa nini? Kwa sababu nyie mna soul tie, mna bond. Na kinachotesa watu wengi sana kwenye mahusiano ambayo ni toxic, ambayo hayafai, wanatamani kutoka kwenye mahusiano lakini hawawezi kutoka. Kwa nini hawawezi kutoka? Kwa sababu kuna soul tie, kuna bond mmetengeneza hapo kwa maneno, kimekutana kimwili, vitu vingi sana mmefanya. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kumwacha mtu ambaye umekuwa naye kwenye soul tie. Ndio maana pia breakups ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ya nafsi yako anaondoka nayo mtu mwingine. Ndio maana ni ngumu sana kuponya kidonda cha breakup, cha kuachana na mtu, au ni ngumu sana kuheal, ni ngumu sana kuvuka hapa, au ni ngumu sana kuachana na mtu. Kwa nini? Kwa sababu mmetengeneza soul tie. Dalili nyingine kujua kama wewe una soul tie, maisha yako yote wewe unayafanya kwa ajili yake. Okay? Unajua kabisa sehemu fulani ndio aendaga mtu fulani, kwa hiyo naenda sehemu fulani ili mtu fulani anione. Nyie mmeshaachana. Eh? Na sio tu kwenye mahusiano, hata kwenye urafiki kuna ile ya kuonyesha anafanya hivi rafiki fulani anione, au mtu, yani you guys are not friends anymore, lakini kwa nini bado unamuwaza? Ukisikia hata perfume alikuwa anaipaka unashtuka, kwa sababu nyie mna soul tie. Na tunachoshindwa kuelewa ni kwamba soul ties hazina muda. Hata ipite miaka 10, yaani soul tie haivunjiki kwa sababu ya muda. Inavunjika utakapogundua kwamba okay, hapa mimi na soul tie, utakapoamua kulivunja. Alafu unavokuwa hivyo ndio maana unapelekea unakuwa na depression, mambo hayaendi, unachukiwa bila sababu, vitu vyako vinaenda taratibu, mikosi, laana. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nafsi yako hauko wewe peke yako, uko wewe na mtu mwingine, na muda mwingine sio tu mtu mmoja. Okay, unaweza kuwa na soul ties na watu wengi, 10, 5, 15, it depends na watu wangapi umekuwa nao na watu wangapi umehusiana nao. You see? Kwa hiyo hiyo depression ulionayo, unachokipitia sio tu kwa sababu yako wewe mwenyewe. Unaweza kuwa kweli unataka kutoka katika sehemu fulani, unajaribu kwa, lakini huwezi. Kwa nini? Umefungwa kwenye kifungo cha soul tie.
Soul tie inapelekea mtu unakuwa kwenye kifungo, kifungo cha trauma, maumivu, kukataliwa. Hivi vyote nilivyovielezea vyote ni vifungo. Upo hapo kwenye hivyo vifungo. Inakuwa ngumu sana kutoka hapo. Tukiingia kiroho kwenye spiritual soul ties, tumetembelea waganga wa kienyeji, baba zetu na bibi zetu wametembelea waganga wa kienyeji, wametamka maneno, wametoa vows kwamba familia yetu hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Tumeingia katika maagano na madhabahu ya shetani na madhabahu ya kuzimu. Okay? Au muda mwingine wewe uko zako safi, lakini mtu ambaye umejamiana naye ana maagano hayo. Kwa maagano hayo ambayo yeye yuko nayo anateseka nayo kwenye familia yake na kwenye ukoo wake, yanakufuata mpaka wewe. Na soul ties haziishii kwako peke yako, zinapita mpaka kwa wanao, zinapita mpaka kwa generation yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuvunja hizi soul ties. Unaweza ukawa unasali, unaomba nini nini, unafunga all that, lakini mambo yanashindwa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu hauko peke yako kwenye mwili wako, na haujajua bado kujisafisha na hayo maagano, hujajua bado kujisafisha na hizo vows ambazo zinaishi na wewe. Okay, sometimes unaweza kujikuta hapo kwenye mzunguko wa kuchanganyikiwa, umaskini, kukataliwa, kunyanyaswa, kunyanyasika, kutukanwa. Yaani wewe kila unapoenda unakataliwa, kila mtu unayekutana naye, hata mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia hawezi kukusaidia. Kwa nini? Kwa nini ashindwe kukusaidia? Kwa sababu hauko peke yako. Unaishi na maagano ya watu wote ambao umekutana, yaani watu wote ambao umekutana nao kimwili, watu ambao umetamka kwamba yaani mimi na wewe hivi na hivi na hivi. Jua muda mwingine unaweza kuwa kweli upo kwenye kifungo. Unasema Mungu navunja maneno yote nilionenewa, navunja maagano niliyoingiza. What about maagano ambayo umejiingiza mwenyewe? Eh? What about maneno ambayo umejiingiza mwenyewe, umejiingiza mwenyewe kwenye hiyo jela? Yaani shetani ana haki kabisa ya kukukamata. Kwa nini? Kwa sababu ulisema mwenyewe. Yaani ana haki. Ndio maana utafurukuta, utasali, utafurukuta, yaani utafurukuta unavyoweza, lakini hauwezi kuchomoka hapo. Eh? Na Mungu ni Mungu wa haki. Wewe utasali Mungu vunja hiki, Mungu vunja kile. Lakini na shetani naye anaenda kwa Mungu, mimi huyu ni haki yangu kumkamata. Kwa sababu alisema hivi na hivi, alikutana na mtu wa hivi na hivi ambaye huyu mtu aliyokutana naye ana maagano haya haya na haya. Okay, unavunjaje hizo soul ties? Soul ties inapelekea unakuwa kwenye maagano ya giza na maagano hayo yanakuwa kwenye damu. So, unavunjaje maagano ambayo yapo kwenye damu yako? Una renounce. Una renounce vipi? Unabatilisha. Kwamba Mungu, mimi nabatilisha chochote ambacho nilisema, nilinenewa, ambacho nilifanya. Unageuza sasa ambacho kilitokea. Hata unachokijua na usichokijua, wewe geuza. Njia ya pili, soul ties zinapelekea laana kwenye damu, bloodline curses. Ndio maana nilisema soul ties sio tu itaishia kwako, itapita mpaka kwa watoto wako. Unavunjaje sasa bloodline curses? Una confess hiyo dhambi iliyosababisha wewe uwe kwenye hiyo laana. Kwa hiyo Mungu, unajua tunatubu ndio Mungu nisamehe kile, lakini hatui specific, unabidi uwe specific. Mungu, natubu dhambi ya ushirikina, natubu dhambi ya kwenda kwa waganga, natubu dhambi ya kufornicate, ya kulala na watu nje ya ndoa, kwa sababu Mungu hapendi. Ndio tunafanya, lakini Mungu hapendi. Kwa hiyo unatubu hiyo dhambi iliyokupelekea wewe kuwa kwenye hicho kifungo, na kwa kutubu hivyo unasafishwa. Okay? Kwa hiyo ya kwanza una renounce, unabadilisha. Ya pili unatubu specifically. Ya tatu sasa, soul ties inaleta delay. Kinachokuchelewesha wewe kwenye maisha yako ni kwa sababu ya hizo soul ties ambazo unazo, hivyo vifungo vya nafsi ambavyo unavyo, na vifungo hivyo vinakuwa kwenye destiny yako na purpose yako. Kwa hiyo unatokaje hapo? Unavunja, unaambia Mungu sasa, hapa sasa ndo wakati wa kuvunja. Tumeshazoea Mungu navunja navunja na kimea, yani hii inaitwa strategic praying. Okay? Kwa sasa hizo soul ties unazivunja, unachukua mamlaka in Jesus Christ, kwamba Mungu unachukua mamlaka katika jina la Yesu na ninavunja hizi soul ties. Navunja hizi soul ties kwenye destiny yangu, na kwa kufanya hivyo Mungu sasa anakubariki. Kwa hiyo umebatilisha, umetubu na umevunja. Na kwa kufanya hivyo matokeo yake inakuwa nini? Unaachiliwa, unasafishwa, unabarikiwa. Unaanza sasa upya. Well, asante kwa kuangalia hii video mpaka mwisho. Hakikisha umelike, umeshare na kusubscribe. Inaweza isikusaidia lakini ikamsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo tumia ndugu jamaa na marafiki ili na wewe na wao iweze kuwasaidia. Tutakutana tena siku zijazo. Bye bye.